Nianze kwa kumpongeza sana Mzee Kisangani, kama nitakosea jina niwie radhi. Kwanza kwa ubunifu mkubwa alionao kwenye hiki kitu tulichokiona hapa. Sisi Waswahili tuna kawaida ya kuhangaika na madhaifu ya watu kuliko mazuri. Utahangaika na madhaifu ya mtu kiserikali, la kwanza, huyo anafanya nini hapa? Anayeyusha chuma, ana leseni? Hana leseni, amevunja sheria, kamata huyo, weka ndani haraka sana. Hatujipi muda wa kuhangaika kuvitambua vipaji. Vipaji kama hivi cha Mzee Kisangani. Na mimi nimesikitika sana kwa nini tulichelewa. Huyu mzee alikuja Dar es Salaam siku ya madini. Alikuwa na banda lake. Alikuwa na watu waliokuwa wanaonyesha kama bahati, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na ratiba ngumu sana. Nikamwambia tupite tuangalie na huku wadogo wadogo. Tukapita kwenye banda la Mzee Kisangani. Akaeleza yale aliyoyaeleza hapa yote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale pale akaniambia, bwana, inabidi uende ukawatembelee. Na Mheshimiwa Spika akasema kawaone hawa. Hawa wanaonekana wadogo lakini wanalo wazo. Nimekuja mwenyewe nimeona mnalo wazo mzee. Na hili wazo kama serikali ambayo wajibu wake ni kulea wachimbaji wadogo, ni kumfanya huyu mzee akue. Whether ana kibali, kwa maoni yangu, whether ana kibali au hana kibali, mandhari yana wazo zuri. Ni lazima, wazungu wanasema to capitalize, tuweke nguvu kwenye mtu ambaye anaweza kuthubutu. Huyu mzee ameanza bila maneno ya watu kulalamika. Wengine wanapenda kusema tuwezeshwe kwanza kabla ya kufanya. Mzee ameanza kabla ya kuwezeshwa. Na nimemuuliza swali, ulishawahi kutembelewa na afisa yoyote wa serikali, wa viwanda au wa madini? Akaniambia kwa kweli hawajaja, lakini hajavunjika moyo. Uchimbaji wake ni duni sana, wa kuokota mawe kama wakati wa ujima. Makaa ya mawe ambayo hapa yako mengi kwa wingi, yeye hawezi kuyapata kwa sababu sheria zetu zimezuia yeye kuchimba makaa ya mawe. Na makaa ya mawe haya tumepewa serikali na tukaingia na mbia ambaye hayuko hapa nchini, ameshikilia leseni kwa miaka nenda rudi. Leo ninasimama hapa, makaa ya mawe hayapatikani. Huyu mzee uwezo wa kukuza kiwanda chake haupo kwa sababu rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kukuza kiwanda hazipo. Ana wazo, material zipo, anajua hapa makaa ya mawe yapo, chuma kipo, hana uwezo wa kuzalisha kwa sababu hana raw materials. Kama serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mzee huyu ametupa changamoto, lazima tukubali. Ametupa changamoto. Mzee kwa kiwanda kidogo hiki na ubunifu wake ameenda mbele zaidi, anataka kuzalisha umeme wake mwenyewe, na turbine nimeiona hapa ya kawaida ya kienyeji, azalishe hapa, ahame kwenye ule umeme wa kusukuma kwa handle. Akishakuzalisha hapa atakuwa na production kubwa hivi, pamoja na hali yake aliyonayo. Ameniambia mafyekeo yote mnayotumia hapa anatengeneza yeye kwa chuma hiki. Ameshazalisha zaidi ya output 5,000. Ukizungumza visu ni yeye anatengeneza. Ameshatengeneza visu zaidi ya 10,000. Ukizungumza mapanga ni yeye anatengeneza. Ameshazalisha mapanga zaidi ya 2,000. Achilia mbali mashoka, achilia mbali vitu vingi. Na ananiambia yeye akipata uwezo wa kuzalisha kiasi kikubwa anataka aanze kuwauzia wenye viwanda wanaotengeneza nondo, kwa sababu chuma cha hapa ni imara. Hapa wameajiriwa vijana ajira zisizokuwa rasmi zaidi ya 30 wanaofanya kazi ya biashara hapa. Achilia mbali wale wanaouziwa majembe wakaenda kuuza huko kwenye maduka. Ukichukua ajira alizotengeneza huyu mzee kwa ubunifu wake, kwa maoni yangu zinazidi 100. Sasa huyu mzee mnamchelewesha kwa nini? Kwa sababu ya sheria zetu. Sheria zetu zipo kwa ajili yetu, sio sisi kwa ajili ya sheria. Kama kuna sheria inatuchelewesha, lazima twende haraka tuirekebishe. Sasa Nimeambiwa hapa, nilikuwa namuuliza hivi, mzee, unahitaji makaa ya mawe kiasi gani labda kwa mwezi? Haya unayookota baada ya malori kuanguka unahitaji kiasi gani? Ameniambia kiasi. Nataka nimwahidi mzee huyu mbele yenu. Leo leo nitaongea na TANCOAL. Angalau kiasi fulani cha makaa ya mawe wao wanamshushia pale barabarani. Aje ayeyushe chuma hapa. Na yeye mzee aongeze obodi yale hayo mawe hayo ya makaa ya chuma aongeze. Kiu yangu mimi ni kuona furnace aliyotengeneza anatengeneza kubwa zaidi, azalishe chuma kingi zaidi. Na niwahakikishie serikali tutakaa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lazima NDC, lazima serikali tukubali kwamba teknolojia inakuwa, na kwa kuwa inakuwa sio lazima tusubiri watu wa nje waje kutuletea teknolojia. Kama imo ndani ya kwetu wa Tanzania wameweza, tuwasaidie hao wanaoweza wachache waweze kuajiri watu na baadaye walipe kodi. Kwa hiyo mzee wangu, mimi ambacho nakuhakikisha, na tumekuja hapa hatujaja bure, tutaenda kuzungumza na NDC. Nimeshamwelekeza afisa madini ayatambue maeneo ambayo machache mnayohitaji. Hatuwezi kuwapa maeneo yote, maana NDC naye lazima abaki na mkakati wa uwekezaji. Lakini tutafute walau eneo moja ambalo mnaweza mkapata makaa ya mawe ya kwenu wenyewe, mzalishe wenyewe, mtengeneze kiwanda wenyewe, na baada ya muda tuje tukute kiwanda kikubwa hapa cha kuzalisha chuma. Mimi niwaambieni Watanzania, tunadharauliwa mno na wageni kwa sababu sisi hatuthubutu. Tunadharauliwa mno. Tunamheshimu mtu kwa ngozi yake. Nilikuwa nawaambia huyu baba angekuwa mzungu tungeshafika hapa na suti nyingi na Viingereza vingi. You know the finance is located in a very good area. Na mzungu wanakuja na briefcase. Mzungu anatoka kwao na begi, baada ya miaka mitatu anatoka na mamilioni ya pesa. Na sisi tunabaki maskini kwa rasilimali zetu. Hivi akitokea Mtanzania hapa, mzee huyu Mpangwa akaamua kutengeneza teknolojia ya namna hii, tukamuondolea urasimu, watu wa mazingira waje wamfanyie EIA haraka, watu wa madini wampe leseni haraka, watu wa viwanda na biashara wampe leseni haraka, mzee huyu watu wa barabara wamtengenezee na barabara. Na bahati nzuri kuna barabara nzuri imejengwa na serikali ya kwenda mjini ikibeba vifaa, tabeba na chuma cha huyu mzee. Kwani dhambi iko wapi? Mheshimiwa Rais kwenye serikali yake ni serikali ya viwanda. Lazima tutafsiri ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kugeuza uchumi wa nchi kwa uchumi wa viwanda. Na viwanda ni kuanzia viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Hapawezi kuwa na viwanda vikubwa kama viwanda vya kati havipo na viwanda vidogo havipo. Na viwanda vidogo ni pamoja na huyu mzee. Hana degree kama walionayo wengine hapa alipo. Ukimuuliza what is your name atakwambia umesemaje. Lakini chuma wanachozalisha wazungu wenye madigrii na yeye anakizalisha hapa pamoja na teknolojia duni. Mimi niwaombe msiwe na wasiwasi watu wa Ludewa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeeleza vizuri kwamba haya maeneo yameshikwa miaka mingi, na sisi kama Wizara ya Madini hatufurahii. Tulishawahi kuandikia notice watu wa NDC wa kutaka kufuta leseni yao, sababu hatuwezi kubaki na story tu. Story tu, mara hii, mara leo imekuja tunataka tax exemption, mara tunataka nini. Mbona hamchimbi? Lazima tufike mahali rasilimali hii Watanzania ambao wanaweza kuitumia waitumie. Nitawapeni mfano mdogo. Kila mtu alipozaliwa na Mungu alimweka mahali kuna rasilimali atakayoitumia kusaidia maisha yake. Kule Geita Mungu alivyowaumba watu wa Geita, chini yao akawawekea dhahabu. Pale Shinyanga Mungu alivyowaumba akawaweka hapo, akawawekea almasi. Ukienda Mererani Mungu aliwaumba akawaweka hapo, chini yake wakawekewa tanzanite. Watu wa Geita wanachimba dhahabu, uongo kweli? Watu wa Mererani wanachimba tanzanite, uongo kweli? Watu wa pale Shinyanga Mwadui wanachimba almasi. Ukienda Songea Mungu amewaumba chini kule akawekea makaa ya mawe, wanachimba makaa ya mawe. Ukienda Tanga eneo moja linaitwa Amani, hawana chochote, wana msitu mzuri, wana vipepeo vinazaliana pale vya rangi tofauti tofauti. Ukitaka kipepeo cha bendera ya taifa kipo, Ukitaka kipepeo cha na wazungu wanajaa hapo, wanaishi kwa vipepeo. Watu wa Ludewa dhambi yao nini? Mungu aliwaumba hapa akawapa chuma, akawapa na makaa ya mawe. Eti hawawezi kuchimba kwa sababu kuna mtu mmoja mahali fulani mpaka aseme chimbeni. Hapana, hapana, tuwatendee haki kidogo. Na wao walambelambe wakati wanasubiri mkubwa. Sisemi wachimbaji wakubwa hawatakiwi, hapana. Lazima kuwe na kitu kwa Kiingereza wanaita coexistence. Lazima muishi pamoja. Mkubwa awepo, wakati awepo na mdogo awepo, ndio mnachangamsha uchumi. Sasa mkubwa kama hatakuja mpaka Yesu atakapokuja kulitoa kanisa, nyie mtabaki mnashangaa? Hapana. Lazima tufikiri vizuri. Tufikiri kwa namna ya kuwafanya watu wa Ludewa, kwa kuwa Mungu aliwaumba, iwe bahati mbaya iwe bahati njema, chini ya ardhi yenu akawekea madini na chuma, lazima na nyie kwenye chuma na madini mbadilishe maisha yenu. Na hicho ndicho Mheshimiwa Rais anataka. Tumeshachoka kugeuka manamba wa watu. Sisi wa kushangaa, yakija magari makubwa wamevaa suti, tunajipanga kuwashangaa. Wanatupa ajira, wanatulipa 300,000, wanaondoka na mizigo ya milioni 3, tunawapigia na makofi. Hapana mzee, sisi tutakusupport. Mimi na wenzangu wa Wizara ya Viwanda na wenzangu wa Wizara ya Mazingira tutakutana haraka. Tutakutana haraka tuhakikishe kwamba eneo lako hili ambalo umeamua kuweka kiwanda cha kuyeyusha chuma, kwanza upate chuma cha kutosha, upate makaa ya mawe. Lakini wakati mchakato wa kukutafutia makaa ya mawe na leseni unaendelea, lazima tuwaombe wale wanaozalisha makaa ya mawe wafanye CSR, mchango kwa jamii, wakiwa wanakuletea. Na ameniambia maskini wala hahitaji tani nyingi. Ukimshushia gari moja hapo kwa mwezi, anasema kwa supply aliyonayo inamtosha. Kwani kuna dhambi gani wakikushushia gari moja au gari mbili hapo? Na gari moja thamani yake ni 1,200,000, 1,500,000. Maana yake ni milioni 3 kwa mwezi. Hivi tangu atashindwa kutusaidia milioni 3 kukuletea makaa ya mawe hapa? Hapana. Akikataa, na sisi tunajua namna ya kufanya. Tunaishi naye. Na sisi atakuwa anagonga mlango tunamwambia hawapo. Nimejaribu kuwapigia kwenye simu, bahati mbaya simu hapa haipatikani. Nilitaka wanipe jibu hapa hapa, wanaanza kuleta lini ili mzee wamletee. Ili mzee huyu tumpunguzie kazi ya kufunga na kuomba malori yaanguke. Na wewe mzee unatenda dhambi. Yaani akianguka ndio unaenda kuchukua. Tunataka tukuondolee hiyo adha. Uombe kwamba sasa hapa chuma kizalishwe, utengeneze majembe, utengeneze vifaa mbalimbali, alafu uchumi wa watu ubadilike hapa.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.